Yes, dakika 90 zimemalizika katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Sio mwenyeji Dar es Salaam Young Africans wala Simba Sports Club ambaye ameondoka na alama tatu muhimu. Kikubwa ni kugawana pointi, kwa maana alama moja kwa alama moja. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Niko naye hapa kachero wa kimataifa Abisai Steven Junior. Bwana Abisai, kwa sawa sawa,
Bana, mimi niko sawa sawa Kabisa.
mambo yanakwenda. Umeitizama dabi?
Ya, umetizama.
Dabi ilikuwa ya moto kweli kweli.
Ya, ilikuwa dabi nzuri sana.
Kuna namna Simba Sports Club imewasurprise watu kiujumla, ikiwemo wewe, kwa sababu ulisema kwamba Simba ile unavyoiona hawang'oki hata kidogo, lakini tumeona leo Dar es Salaam Young Africans maji juu juu hivi, mafuriko tu muda wote. Nataka tuanze pia kuzungumzia hii kwenye hii safu yao ya ushambuliaji leo, Simba Sports Club ilikuwa na ubora namna gani? Tukianza na lile goli ambalo waamuzi walisema ni offside, maoni yako yanasemaje wewe kachero wa kimataifa?
Kwanza ni kweli Simba kutoka sare bila kufungana na Yanga ni matokeo ambayo yani sikuwa nimeyaona kwamba yanatokea. Unajua Simba alishakuwa mteja wa Yanga kwa miaka mingi.
Ndio.
Mara mwisho Simba kuifunga Yanga kwenye ligi ilikuwa mwezi wa 4 2023. Kwa 2024, 2025, 2026 miezi ya mwanzoni bado Simba alikuwa anatafuta dawa ya kuisimamisha Yanga. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hiyo mechi ambayo ingetokea Simba anamsimamisha Yanga lazima ingekuwa exception. Si umeelewa?
Ndio.
Lakini leo nadhani Simba kufungwa michezo sita na Yanga, nadhani miwili ikiwa ya Ngao ya Jamii, lakini mfululizo ilikuwa mingi, ilikuwa inawasumbua sana Simba na walikuwa wanataka wafute huo uteja. Kwa hiyo leo kujitutumua kule, kwa aggressive, kuziba njia za pasi za Yanga ni kutaka huo mchezo ili wapate matokeo mazuri na sio kingineko. Lakini haijawa bahati, wameambulia alama moja, lakini wao watajivunia kwamba hawajapoteza mchezo, sababu kuna trend ya 2-0 2-0 mara tano, unaelewa eh? Kwa hiyo wanataka kurudisha ile heshima, wanafanyaje? Nadhani mechi ya leo walijizatiti sana hilo eneo la mentality ambalo unampongeza kocha wao Steven kwa kufanya kazi nzuri.
Kiufupi tu leo Simba alama hii moja ambayo Simba Sports Club wameipata ina thamani namna gani ukilinganisha na msimamo wa ligi kiujumla?
Okay. Hii alama moja ina thamani kubwa sana. Tokea wewe umezaliwa au wazazi wako huenda hawajawahi kuona timu moja ikifungwa mara saba kwenye Kariakoo Derby.
Hakika hakika.
Kwa hiyo hii alama moja uliyopata Simba baada ya hii draw imestopisha wao kwenda kufungwa mara ya saba, wangeingia kwenye historia, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu kuanzia hapo. Sare ya Simba imestopisha rekodi ya kibabe ya dabi ambapo rekodi yenyewe ni kama ingetokea Yanga angeifunga Simba ndio rekodi ingekamilika ya kufunga michezo saba mfululizo ya mitandao yote ya mashindano yote. Kwa hiyo ni draw muhimu sana kwa Simba sana sana sana,
Kwa ni draw ambayo ina thamani kweli kweli kwa upande
kubwa kwa Simba na thamani kubwa.
Natamani tumzungumzie sasa Selemani Mwalimu, ile goli movement ya ule mpira ulivyoanza, namna ulivyopigwa, mwamuzi akatoa akasema kwamba hili ilikuwa ni offside, direct offside. Kwa upande wako wewe Kachero, ambao ulipata nafasi ya kuangalia kupitia picha za marejeo bwana, kiujumla, je, ilikuwa ni offside au kuna namna Simba Sports Club wamenyongwa, walikuwa wanastahili kuondoka na ushindi?
Eneo la kwanza tuitambue sheria ya offside nasemaje.
Hakika hakika.
Sheria inasema si kosa kuko eneo la kuotea, ila litakuwa kosa kama utaingilia mchezo na kunufaika kwa kutoa pasi ya goli au kwa kufunga.
Ndio.
Kwenye tukio lile Anicent Oura kabla hajapiga mpira cross, Selemani alionekana yuko ndani, ila mguu wa Bakari Mwamnyeto umebaki ambao unahesabika.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaua offside. Imetokea ameruka kichwa peke yake, amini na beki, amini na mchezaji wa upande wa pili amefunga. Ukirudi kwenye picha za marejeo unaona Selemani Mwalimu hakuwa offside. Na kwa sababu hakuwa offside kwenye eneo la kwanza, hata muda alipokuwa anapiga kichwa hivi hakuwa offside. Kwa hiyo mpira ambao umeseviwa na kipa kwa makusudi, deliberate play, ninadhamiria kuucheza huu mpira, mimi kipa na uzuia asifunge. Striker anapomalizia hakuna offside.
Kuna offside.
Hakuna offside. Kwa hiyo mi naona Simba wamenyimwa goli. Simba Mi kwangu lile ni goli halali.
Wamenyimwa goli.
Sababu kabla hajapiga kichwa hakuwa amezidi. Kwa hiyo product inayofuata inampa yeye favor.
Nani abebe mzigo huo sasa?
Assistant number 1 anaitwa Kasimu Mpanga. Mwamuzi mzuri ambao CAF anamtumia, lakini kwenye hili naona ameteleza, atahitaji kukaa kuliona namna gani analimaliza.
Ndio.
Lakini hajaamua vile inavyopaswa.
Kwa kwenye upande wa waamuzi leo, hususan hawa ambao walikuwa wanamsaidia Nasoro Mwinchui, Chuma hicho, kwa namna wameteleza leo, au tuambie kiwe performance ya marefa kiujumla kwa upande wako umeionaje?
Chuma hicho.
Kwa sababu kuna movement pia ilipigwa ikamkuta Dube, wenyewe wanasema ilikuwa ni haikuwa offside direct kabisa, na ilikuwa inakwenda kuwanufaisha Dar es Salaam Young Africans.
Wanufaisha hilo hatuna uhakika, ila walikuwa kwenye faida. Hiyo naweza kukubali. Turudi kwenye kuangalia tathmini ya waamuzi. Kasimu Mpanga kuna matukio yalikuwa sahihi kwa asilimia kubwa sana, kasoro ile moja la goli la Selemani, lakini pia Nasoro Mwinchui jana tulikaa hapa nikasema pressure anazompa amezipata, ana uwezo wa kuamka na kucheza vizuri, na mimi nikasema ningekuwa mimi ningeitaka hiyo mechi kwa asilimia kubwa sana, bila kutegemea.
Ndio.
Mwinchui amechezesha mechi ikiwa normal. Kuna mgonjwa alifika, nadhani amini, kuna muda ulifika Mwinchui unamwangalia unasema, mbona Mwinchui amebadilika?
Ndio.
Sio yule.
Ndio.
Amechezesha vizuri mechi tofauti na ambavyo ilidhaniwa. Na ndio maana mimi nilikuuliza jana, wanaosema Mwinchui hana sifa tungechagua na wengine ili tuambatanishe, lakini isitokee kwa sababu ana dabi basi watu walete sababu tu. Maana nyingine tumekuja kuziangalia zinafanana na wengine. Unaelewa? Na waamuzi wakiwa na umri mkubwa, wakiwa na umri mdogo, wote wanafanya mazoezi, wakimaliza wanaenda kufanya kipimo kinaitwa Cooper test ili wafuzu kuwa waamuzi wa mashindano fulani. Nishawahi kupata stori za kikachero kwamba wapo waamuzi wanapigana misumari ili mwenzao afeli Cooper test asiende.
Ndio.
Lakini hayo tuache. Lakini kwa performance ya Mwinchui nadhani amewaziba watu midomo. Mwinchui amewaziba watu midomo. Mwamuzi Mwinchui amewaziba watu midomo. Dabi.
Rejea tena hapo Kachero kwa sauti wa kusikia watazamaji wa JM News TV.
Mwamuzi Nasoro Mwinchui amewaziba watu midomo kwenye dabi kwa kuchezesha vizuri au kwa kuchezesha tofauti na matarajio wengi ambavyo alikuwa.
Kuna mambo ya nje ya uwanja ambayo yametendeka na mengine yamekuwa recorded kabisa, kwa maana ya kuchukuliwa zile picha moja kwa moja. Tukiangalia chumba ambacho walikuwa wanabadilisha Simba mavazi, kuna maeneo ya matobo matobo, mambo yalikuwa mengi sana nje ya uwanja. Mambo haya yana nafasi namna gani kwa timu hizi mbili?
Aha.
Simba walikuwa wanalalamika kwenye chumba cha kubadilishia nguo na nilisikia wametokea mlango ambao sio rasmi.
Vyote hivyo
ni kwenye zile purukushani zetu za mpira wetu kivyetu vyetu, si ndio?
Ndio.
Kama kuna ushahidi wa video nadhani mamlaka husika zipo. Bodi ya ligi wakiona hilo swala hawaliwezi, wanaweza wakafikisha kwenye vyombo vya usalama kutaka kujua nini kilitokea.
Ndio.
Ila kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kuzungumza taarifa ambayo sina uhakika nayo kuhusiana na tukio. Ni allegation kubwa. Lazima uwe na uhakika ndio useme.
Umeeleza vizuri kabisa ni kwa namna gani Simba Sports Club wamenyongwa kwenye lile bao, lilikuwa ni direct bao kwa maana hakukuwa na offside ya aina yoyote. Niambie sasa kwa upande wako, ni wachezaji wangapi wawili ambao unawaona leo kwa upande wa Simba Sports Club walikuwa wa moto kweli kweli? Mimi kwa upande wangu amenivutia sana Nickson Kibabage kwa upande wangu.
Libasse Gueye amewapika Yanga sana. Amewapika Yanga sana. Ile winga ya kulia alikuwa anafanya anachotaka.
Ndio.
Ni kama aliwakodi Yanga hivi. Anamchukua Mohamed Hussein. Kuna muda alichukua wachezaji wanne. Ile wanne akafanya foul, mwamuzi akapuliza foul, free kick iende Yanga. Bado alikuwa na Peter Mohamed Hussein ana cross mpira kwenye box. Wenzake wa Simba na washindwa kumalizia wenyewe tu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa anaipa Simba uhai sana. Sikumbuki lini individual performance ya mchezaji wa Simba kwenye dabi ilikuwa nzuri kufanisha na hii ya Libasse Gueye mpaka ametolewa. Of course umemtaja Kibabage, alikuwa na mechi nzuri sana hususan ukizingatia alicheza Yanga. Kwa hiyo ni kama alikuwa anawaambia Yanga, mimi bado nina nafasi ya kubishana hapa na kupata namba, ila sistahili kukaa bench, ngoja nikacheze sehemu nyingine.
Hakika hakika.
Ni kama performance yake ilikuwa inaongea hivyo, unajua Kacheza vizuri.
Hakika.
Kwa hiyo hao ni wawili kama ambavyo mmoja wawili.
Leo nataka nichombeze hapo kwenye marefa kiujumla general. Kuna namna unawezekana ukawa rais wa shirikisho afu ukasema kwamba ikitokezea muamuzi huyu ukaenda wrong, naweza nikamfungulia kesi hiyo. Ushawahi kuisikia wapi wewe Kachero?
Nchi yetu inaongozwa na taratibu. Kuna baadhi ya kesi ni za kimpira, Kuna baadhi ya kesi zinaingia kwenye jinai na nyingine zinaingia kwenye madai.
Ndio.
Itategemea kesi yako inaanza kunguruma kuanzia wapi. Umeona, kama mwamuzi ikitokea anakutwa anachukua fedha za watu ili akawapendelee uwanjani, hiyo ni story tofauti, hiyo ni kesi kubwa ambayo utaadhibiwa kimpira, lakini kwa sababu kuna harufu ya rushwa hapo.
Ndio.
Sasa rushwa ina kitengo chake maalum, ndio wao wanakuja sasa, kama alivyofanyika kwa mwenyekiti wa Tabora Kitumbo, watu walifuatilia simu zake wakagundua anachoongea, basi tuhuma zikawa nyingi, wakatangaza kumfungia, lakini maisha yaliendelea. Kwa hiyo inategemea na kesi ikoje.
Bwana Kachero, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Mimi nashukuru, Shukrani.
Asante sana.